أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما la taf'alun. Suratu As-Saff الآية الثانية والثالثة. Taban, kabla ya kusema lolote, kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufiki inayotoka kwake ya kuweza kuonana tena leo katika swala ya Ijumaa hii na katika khutba ya Ijumaa hii, ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi huu wa Rabiul Akhir, mfungo saba. Mwezi huu wa Rabiul Awwal na Rabiul Akhir, kwa kweli kipindi chote cha Rabi' kimegubikwa ni tukio kubwa, kimegubikwa ni tukio adhim, tukio la mazazi ya mwanadamu aliyekamilika, tukio la mazazi ya mtu ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukio la kuzaliwa mtu aliyekamilika ambaye ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Rabi' mfungo sita na mfungo saba ni miezi miwili ambayo ina tukio hilo kubwa ambalo haliruhusiwi sisi kulisahau, tukio ambalo haliruhusiwi sisi kulinyamazia. Na kwa sababu tuko mfungo saba, tukaona tuzungumze baadhi ya sifa za bwana mkubwa huyu, tukaona tuzungumze baadhi ya mambo makubwa aliyosifika nayo ambayo tunaamini ni sababu ya mafanikio ya Uislamu na ni mafanikio ya ushindi wa dini ya Uislamu, yalikuwa yanatokana na vigezo hivi na sifa alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na tukaichukua sifa moja ambayo Mtume Muhammad alitangaa na sifa hiyo na akajulikana nayo. Sifa hiyo ni sifa ya asidqu wal amana, sifa ya ukweli na uaminifu. Tukasema sifa hii ya ukweli na uaminifu, asidqu wal amana, ndiyo sifa aliyotangaa nayo sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali kuliko sifa nyingine zote. Bali tukasema sifa hii ya ukweli na uaminifu ni sifa aliyopewa na watu wa aina zote tofauti. Waislamu walimpa sifa hiyo, wasiokuwa Waislamu walimpa sifa hiyo, asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Na kwa kuwa sisi watu wa mwambao, na kwa kuwa sisi wa Tanzania ni watu ambao tumelelewa kwenye majumba yetu na madrasa zetu za chini ya miembe, tumelelewa malezi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ni muhimu mno kusifika na sifa hii yake kubwa na sifa yake hii adhim, asidqu wal amana. Na tukasema ya kwamba ukweli na uaminifu una siri nyingi, una maghza nyingi, lakini moja tukasema ni tawfiq, atawfiqul ilahi. Anayetaka awafikishwe na Mungu, ukitaka Mungu akupe tawfiq, Mungu akuwafikishe, jaribu kusifika na sifa ya ukweli na uaminifu. Lakini nini maana ya tawfiq? Nitajikita hapa leo. Lakini tukasema vile vile husnul muamala ni moja ya sifa ya tawfiq. Husnu ya sifa ya, ni moja ya siri inayopatikana kwa mtu kuwa mkweli na uaminifu. Asidqu wal amana ni moja ya sifa inayosababisha mtu kuwa na mahusiano mazuri. Lakini jingine la tatu tukasema mtu akiwa na sifa ya ukweli na uaminifu, mtu huyu Mungu hamuondolei sifa ya kudumu na salatu layl, sifa ya kudumu na tahajjud, sifa ya kusimama wakati watu wamelala. Lakini tukasema vile vile ukweli na uaminifu ni moja ya chanzo cha mtu kuswali mwanzo wa wakati, kuswali mwanzo wa wakati. Sasa nataka nijikite hapa kwenye taufik, lakini nimetanguliza mazungumzo yangu ya siri ya ukweli na uaminifu kwenye haya maneno ya Mungu, Suratu Saf: enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun. Allahu akbar! Darasa kubwa, darasa muhimu ya ukweli na uaminifu. Lima taquluna ma la tafalun. Mungu anawalaumu watu, Mungu anawalaumu waumini. Na tena virozo na maajabu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini ya kwamba mnamuamini Mungu mmoja, mnamuamini mtume, mnaamini siku ya mwisho, mnaamini vitabu, mnaamini malaika, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnakosa sifa ya ukweli na uaminifu? Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnakosa sifa ya ukweli na uaminifu? Kwa nini mnasema yale ambayo hamyatendi? Ni kukosa sifa ya ukweli na uaminifu. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun, iwe ni madhambi makubwa mno kwa Mungu, iwe ni balaa kubwa kwa Mungu kusema yale ambayo hamyatendi. Kwa ibara nyingine nzuri, ni balaa kubwa kwa Mungu, ni makosa makubwa kwa Mungu kwa watu wanaojiita waumini alafu wakawa hawana sifa ya ukweli na uaminifu. Lima taquluna ma la tafalun. Lakini virozo na maajabu ni hili neno ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao mmeamini. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa tunaishi kipindi cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, aliyetangaa kwa sifa ya ukweli na uaminifu, ni muhimu mno tukajipamba na sisi kwa sifa hizo. Na moja, sifa ya ukweli na uaminifu. Sifa ya ukweli na uaminifu ni sababu ya taufiqul ilahi. Allahu akbar. Na mmoja katika maimamu 12, nadhania al-Imamu al-Jawad, al-Imamu al-Askari, kitu kama hivi, anasemaje? Anasema kuna mambo matatu anayahitajia mwanadamu katika maisha yake. Moja, awe na taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika maisha yako, ili ufanikiwe, ili ufikie malengo, unahitajia taufiki ya Allah. Ukikosa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kufikia malengo, huwezi kufikia pale panapotakikana. Taufiki ya Mungu iwe na wewe. Na ndugu zangu, ukishakuwa na taufiki ya Mungu, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, na wala haikuwa kuwafikishwa kwangu isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu, kwake yeye ninategemea na kwake yeye ninarejea. Kwa hivyo tawfiq inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetarajia kwenda kwenye ukamilifu anataka taufiki ya Allah, na taufiki ya Mungu ina sifa zifuatazo. Ukimpata mtu ana taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ya kwamba mtu huyo ni musaddad, ana mkono wa Mungu na malaika wa Mungu wanakuwa naye katika mambo yake. Allahu akbar. Naomba salawatu. Ukiwa na taufiki ya Allah unakuwa ni mubarak, unakuwa na baraka. Kwa nini unakuwa na baraka? Kwa sababu una taufiki ya Allah. Na taufiki, moja ya taufiki inaletwa ni ukweli na uaminifu. Ukiwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu, Allahu yakunu ma'ak, Mungu anakuwa na wewe, hata siku moja hakuachi. Ukiwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako linaendelea, jambo lako linakuwa, jambo lako linakita mizizi, jambo lako linaendelea, linakuwa, linakwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu lina taufiki ya Allah. Jambo lako linapokuwa na taufiki ya Mungu, Mungu analiona. Allahu akbar. Na mtume analiona, na waumini wanaliona, Ahlul Baiti wanaliona jambo lako. Kwa nini? Kwa sababu lina taufiki ya Mungu. Na ndiyo maana mwanadamu anahitajia taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho, mwenye taufiki ya Mungu, ukishakuwa na taufiki ya Mungu, siku zote utakuwa unalingania kwenye amani, upendo, umoja, mshikamano, watu wakae vizuri. Hulinganii vita na ugaidi hata siku moja. Siri ya ukweli na uaminifu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume Muhammad uone taufiki ya Allah aliyokuwa nayo. Sayyiduna Muhammad kutoka bado ni mdogo, Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, Katika kitabu cha Nahjul Balagha kilichokusanywa ni mwana wa chuoni mkubwa na mcha Mungu mkubwa wakati wake, arifun billah, Asharifu Radhi. Wama adraka man huwa Asharifu Radhi. Bwana mkubwa huyu aliyekusanya baadhi tu ya maneno ya Amiri lmuminina Ali akakiita kitabu chake Nahjul Balagha. Wa ila waliokusanya maneno ya Ali na walioyaandika ni wengi. Bwana mkubwa huyu, kabla ya kutaja ninachokikusudia, takwa yake. Siku moja wako katika swala yeye na kaka yake Sharifu Murtadha, wote wana wachuoni, lakini Sharifu Murtadha masha Allah, mutakallim, filosof, faqih, usuli, ametabahar katika fani zote za kisheria. Wako katika swala yeye na ndugu yake Sharifu Radhi aliyekusanya maneno ya Amiri lmuminina Ali. Sasa Sharif Murtadha ilikuwa ameulizwa swali na mwanamke kuhusu masala ya haid. Sasa akamjibu yule mwanamke. Muda wa swala ulipofika, Sharifu akaingia kwenye swala, wakati yuko katika rukui akafikiria lile swali ambalo alimjibu mwanamke. Sharifu Murtadha rahimahullah aliyekusanya Nahjul Balagha alikuwa nyuma yake, akajua kwamba hapa imamu akili yake iko kwenye kujibu swali la kifiqhi na wala sio kwenye swala. Ameshari, akili imetoka. Yeye akakamilisha swala peke yake furada. Pomaliza swala, Sharifu Murtadha amwambia, mbona umekata jamaa? Je, una shaka na mimi kwamba sio muadilifu? Akamwambia, la kaka, sijakata jamaa kwa sababu ya kwamba si mwadilifu. Wewe ni mwadilifu sana, lakini ulipofika rakaa ya pili akili yako ilitoka kwenye swala ukawa unafikiria masala ya haidh. Akamwambia, lakini mimi sawa, lakini mimi sijawahi kumwasi Mwenyezi Mungu kutoka nimebalighi mpaka leo. Maneno ya nani haya? Maneno ya Sharifu Murtadha. Kutoka nimebalighi mpaka leo sijawahi kufanya kitu kinaitwa madhambi. Sharifu Radhi naye akamwambia, na mimi kutoka nimebaligh sijawahi kufikiria kumwasi Mungu. Haitaki salawatu hiyo? Bado salawatu hii imekaakaa, haijakaa kiwafuasi wa Ahlul Bait. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo kama wewe hujawahi kumkosea Mungu kutoka umebaligh mpaka leo umekuwa ni mtu mzima, mimi sijawahi kufikiria madhambi. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarirul majami'u. Hawa ndiyo maulama wetu, hawa ndiyo marajii wetu. Ala kulli hal, sasa Sharifu Radhi wakati ya kinakili malezi na historia ya Mtume Muhammad wakati akileleka, anasemaje? Anasema kutoka mtume ni mdogo, Mungu alimpelekea malaika akawa anamlea mtume kwa sifa nzuri, kwa mambo mazuri na mambo ya kupendeza kutoka ni mdogo. Na ndiyo maana ya tawfik. Ukiwa na taufiki ya Mungu, Mungu anakusuhubisha malaika, wanakuwa na wewe katika mambo yako, wanakuwa na wewe katika harakati zako. Sasa ukimsoma mtume, hatua nyingi, vita vya Badri, vita vya wapi, alikuwa na gurupu la malaika. Na tunasoma kwenye maulidi ya Barzanji, maulidi maarufu huku kwetu, maulidi maarufu na mashuhuri. Mtume anawaambiaje maswahaba wake? Khallu dhahri, Haina haja ya kukaa huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ninao malaika ambao wamewakilishwa kunilinda mimi. Kwa hiyo tawfik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya maana ya tawfik, Mungu anakupelekea malaika. Malaika hawa wanakuwa wako na wewe katika kukupa nguvu kwenye mambo yako na kwenye jambo lako, kama alivyompa nguvu Mtume Muhammad na wafuasi wake katika vita vya Badri, kwa baadhi ya malaika wakawashinda makafiri. Tawfik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tawfik, ndugu zangu wapendwa, inaletwa na ukweli na uaminifu. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad hakusifika na sifa ya kuswali sana, ya kusoma Qur'ani sana, ya khitma sana, ndiyo akajulikana kwa watu wa Makka. La, watu wa Makka na wasiokuwa wa Makka, sifa ya ukweli na uaminifu ilikuwa ndio kigezo kikubwa. Lakini vile vile mwisho hapa, kabla ya nukta yangu ya mwisho kulingana na muda, ni Mungu kuona jambo lako. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allahu akbar. Kazi yako unayoifanya, jambo lako unalolifanya likiwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu litakuwa jicho lake lipo katika jambo lako hilo. Wa qul i'malu fasayara Allah, Mungu ataona jambo lako. Lakini si Mungu tu, wa rasuluhu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtume naye pia ataona jambo lako. Wal mu'minun, mal muradu bil mu'minin? Nini makusudio ya waumini? Kwamba jambo lako unapolitenda kilillahi lina taufiki ya Mungu, Mungu analiona na mtume analiona na waumini wanaliona. Moja ya tafsiri nzuri ya kupendeza, makusudiwa ya waumini ni ahlul baiti salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo jambo lako likiwa na mkono wa Mungu, likiwa na baraka ya Mungu, likiwa Mungu ameliwekea mkono, Mungu ataliangalia, mtume atakuwa analiona. Fatimatu Zahra, Amiri lmuminina Ali, Hasanul Mujtaba, Abi Abdillahi al-Husain, al-Imamu al-Hujja, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim, na wao vile vile watakuwa wanaliona jambo lako. Muda hauturuhusu, lakini katika hili kuna mifano mingi. Lakini yameletwa na nini haya yote? Allahu akbar. Yameletwa ni sifa moja muhimu, sifa ya asidqu wal amana, sifa ya ukweli na uaminifu. Nukta yetu ya mwisho, ukishakuwa na sifa ya ukweli na sifa ya al-amana, uaminifu, Mungu atakuwa na wewe, utakuwa na taufiki ya Mungu. Lakini pia ukishakuwa na taufiki ya Mungu una sifa moja wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanatembea hapa ardhini, hapa duniani, wanatembea Kariakoo, wanatembea Manzese, wanatembea Kigogo, wanaposemeshwa maneno mabaya na watu wajinga, wanapopigwa visukusuku na watu wajinga na watu wasiojitambua, wanapotukanwa, qalu salama, wanasema sisi misheni yetu ni watu kukaa vizuri, misheni yetu Ni watu kutokuvutana. Moja ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako na kwa waja wake wa kweli na waaminifu ni kupenda waja wake wa Mungu wakae vizuri. Kwa ibara nyingine, wakae kwa amani, wakae kwa upendo, wakae kwa mshikamano, wakae kwa umoja, waache aina zote za mizozo, aina zote za ugaidi, aina zote za mivutano. Hao ni waja wa Mungu, hao ni watu wenye taufiki ya Mungu, na hiyo ni sifa ya watu waliokuwa na sifa ya ukweli na uaminifu. Kwa hivyo ukweli na uaminifu, moja ya matunda yake ni tunda la kuhubiri amani, ni tunda la kuhubiri mshikamano, ni tunda la kuhubiri watu wote wakae vizuri, watu kuvumiliana. Walidhalika khalaqahum, na ndivyo maumbile tulivyoumbwa. Hakuna siku Watanzania wote watakuwa ni Wazaramo, siku hiyo haitotokea. Tutabakia tuko Wanyamwezi, tuko Wasukuma, tuko Wapemba, tuko Wangindo, tuko makabila tofauti, tuko Wangindo, tuko makabila tofauti. Sasa ukitaka Watanzania wote wawe Wasukuma, wawe Wazaramo, hiyo haitokuwepo. Kwa hivyo taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya sifa ya ukweli na uaminifu, ni watu kuvumiliana, ni watu kukaa pamoja, wamwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ende akawahukumu siku ya Kiyama. Na ukipata wahubiri, ukipata mtoaji khutba anazungumzia vita, ugaidi, yeye hana taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahama yakun, khatibu yoyote ambaye khutba yake malengo yake ni kutaka kuwagawa Watanzania, ni kutaka kuwafanya Waislamu wasikae meza moja, ni kutaka kuwafanya Watanzania pamoja na dini zao tofauti eti wana mizozo yao, hao hawawezi kukaa pamoja. Hayo ni mahubiri yanayopelekea kwenye ugaidi na ni mahubiri hatari mno. Sote hapa tunatambua kitendo cha kigaidi kilichotokea masiku machache yaliyopita kwenye nchi ya Iran, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kitendo cha kigaidi, kitendo cha kikatili, ameingia mtu na silaha akaua watu wasiokuwa na hatia. Na hii ni ishara, kitendo kilichofanyika katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran masiku machache yaliyopita ni ishara, ndugu zangu wapendwa, ya kwamba ugaidi hauna dini, ugaidi hauna madhehebu, ugaidi hauna kabila, ugaidi hautambui huruma. Wamepigwa wakiwa sehemu takatifu, wakauawa sehemu takatifu, sehemu watu wanaposwali, sehemu iliyozikwa mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, haya yanaletwa na nini mpaka kufikia mtu anabeba silaha anakwenda kuwaua watu mahala patakatifu? Yanaletwa ni haya mahubiri ambayo asili yake ni kutaka kuwagawa watu. Haijuzu kuwagawa watu kwa vigezo vyovyote utakavyokuwa navyo, vyovyote. Sidhani kama kuna kitu kibaya kama vile kuabudu masanamu, kama vile kuabudu Lata na Uza na Manata. Pamoja na kwamba wanaoabudu Lata na Mauza na Manata, wanaoabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra na miungu hii, hawa ni mushirikin na ni makufari, ni makafiri. Pamoja na hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali alikaa nao vizuri.
Alitengeneza umoja na wao. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kutengeneza lugha na maneno ambayo yatakuwa ni sababu ya kufungua mipaka kwa magaidi. Akbaru nari min mustasghari sharari. Ugaidi kama uliotokea katika nchi ya Irani, chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni haya maneno madogo madogo tu. Hawa sijui wako hivi, wale wako vile, yule ukimuua na kwenda peponi. Nani kakuambia kumwaga damu ya mtu kuna kupeleka peponi? Nani? Pepo gani? Iwe ni pepo ya shetani, sio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, napenda kuwatahadharisha watu wa aina mbili kwa tukio la kigaidi lililofanyika katika nchi ya Iran. Napenda kutoa angalizo na tahadhari kwa watu wa aina mbili, na hii ni kwa sababu ya imani yangu ya kidini. Tahadhari ya kwanza ni kwa vijana. Vijana, moja ya changamoto inayowakabili vijana wa leo ni kuto kuisoma dini yao vizuri. Vijana, usomeni Uislamu wa Mtume Muhammad vizuri. Hauelekezi ugaidi wala hauelekezi kumuua mtu na kumwaga damu kwa sababu yoyote itakayokuwepo. Mtakapousoma Uislamu halisia wa Mtume Muhammad, nchi hii itasalimika na kitu kinachoitwa ugaidi. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwa tahadhari kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini, iwe ni dini ya Kiislamu na iwe ni dini si ya Kiislamu, kwa ninavyotambua mimi, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe Taurati, iwe Zaburi, iwe Injili, iwe Qur'an, iwe ni hadithi za Mtume Muhammad, iwe ni sahahu sita, sijui Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Nasai, iwe ni vitabu vinne vya Mashia, Al-Kafi, At-Tahdhib, Al-Istibsari, man la yahdhuruhu al-Faqih, vitabu hivi vyote vitakatifu, hakuna kitabu kinachoruhusu ugaidi na kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Chonde chonde mahubiri yenu kwenye mihrab na kwenye hafalati tofauti, mahubiri yenu ya kuwagawa watu yatalipelekea taifa na kuwapelekea Watanzania kwenye kama yaliyotokea katika ardhi ya Iran, na sisi hatupendi yatokee kwenye nchi inayojulikana kisiwa cha amani, upendo na mshikamano. Na kwa nafasi hiyo napenda kwanza kutoa pole kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wakazi wote wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa hili tukio baya la kigaidi lililotokea. Sisi tuko na wao, tunawaombea Mungu, lakini vile vile natoa mkono wa pole kwa waliyu amri almuslimin, marja wetu na naib wa al-Imam al-Hujja As-Sayyid Ali al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'a, kwa hili tukio baya na tukio la kikatili, lakini na kwa maraji wetu wote duniani wa madhhab ya Shia, hususan Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid as-Sistani, Mwenyezi Mungu amhafidhi yeye na wenzake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mungu naomba nguvu na tawfiki, nisamehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salla ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.